Na hapa Doreen Magak yupo ni kama mtaani hivi. Doreen, wanasemaje wana Kisumu kuhusiana na tathmini ya gredi ya 7? Wamekubali ama wamekataa?
Asante sana Frida, tuko hapa na wakazi wa Kisumu na wanangojea ili wachangie mada ya leo. Venye hapo ulikuwa umejuza ya kwamba gredi 7 na watu kutoka hapa mjini Kisumu, wengine wanasema wajapeleka watoto wao shuleni, wengine washawapeleka na wengine wanasema
Wazazi, chama cha wazazi kwa kuchukua nafasi hii kupongeza yule alikuwa waziri ya elimu Bwana Magoha, yule alikufa Juni na alizikwa hii. CBC, actually CBC is the way for our learners. The destiny of our learners iko kwa hii CBC, kwa maana zamani there was nothing like we never had something to call fundamental and holistic kind of education in Kenya.
Swala ya gredi 7 umeichukulia aje wewe kama mzazi?
Swala ya grade 7 mimi nachukulia, nimekuwa na wachukua jukumu waite barasa la tai is the way. Hii ndio njia ya watoto wetu Kenya, kwa maana hata dunia mambo saa hii yanabadilika. Sasa waandike walimu wengi, na tena mimi nilikuwa na maoni tofauti kidogo. Nilikuwa nasema hao walimu tuko naye hata saa hii Kenya mzima, walimu ni wale wamekuwa trained. I don't think any curriculum naweza shinda hawa ku implement. Sasa nilikuwa nasema government should come up with an idea with the teachers we have in force and implement this. Kwa maana government wanasema hakuna pesa. Sisi kama wazazi tunasema iko pesa. Requirement to government. Sasa government should not run away from its responsibility. Kitu to do with health and education is a must. So the government should take full responsibility to implement CBC.
Asante, asante.
Tobuya, I'm a parent, mkaji wa Kisumu, naongea kama parent. CBC grade 7 ni vizuri kweli kabisa, usipokuwa government waja, kuna mtu amekosea mahali ama kuna mtu aelewi mahali, manake unapata even this time watoto wengine hakuna utofauti wa standard 7 na standard 6 grade, manake ukienda kwa shule utofauti ni uniform tu, walimu ni wale wale, shule ni yule yule ile ile tu. Kwa hivyo inatakikana kama wanataka kutengeneza hii kitu ikiwe vizuri, waangalie na waajiri walimu, waone watoto mwanzo waliweka ya kwamba watoto watakuwa shule ya sekondari ndio walijenga mashule. I don't know what the problem, probably vile ilikuwa ikarudi tena wakarudisha watoto huku. Kwa hivyo nilikuwa ninaomba serikali waajiri walimu, wakishaajiri walimu waweke pesa, manake hata wazazi wanasikia uzito, wazazi wanasikia uzito. Kwa hiyo ni CBC ni mzuri kweli, lakini sasa unajua kama bado wanaanza, kama bado ni michanga, ni ngumu, tunasikia ungumu, manake unasikia hata uniform peke yake ukienda kununua unapata unaambiwa uende ununue mahali principal anataka ama mahali headmaster anataka ama mwalimu yeyote, pengine wako na biashara nyingine huko. Wazazi wanasikia ngumu wakati kama saa hii tuko kwa tough time. Kwa hivyo tunaomba serikali waweke pesa kwa hii CBC ndio wazazi wasione uzito.
Na mimi ni mwanabiashara Lake Market na mimi ni mzazi Victoria Primary. Mimi kile naweza sema kuhusu CBC, CBC sio mbaya. La saba, watoto wengine bado wako nyumbani, hawana uniforms. Unaambiwa aende uchukue uniform mahali fulani ndio upeleke wapi? Ndio uende upeleke mtoto shule. Then Kama watoto wa class 7 walijua wana akwa advanced, mtoto bado anatakikana na dictionary, kamusi na hizo vitu, ndio bado wanaenda kutena kuregister after 2 years in a high school. Haikuwa realistic. Mpango wenye walianza CBC walianza vizuri, wakajenga classes kwa high schools, na saa hizi tena wakarudishwa pale pale. Sasa haina difference sana, haina impact. Sasa ndo tunaomba hao watu wenye wanahusika na hiyo education ya CBC waifanye ikuwe kitu mzuri, waiendeleze. Kwa vile mimi niko na msichana wa second year but bado hajui kufanya nini, hajui kushona nguo, na niko na wadogo. Sasa hawa wanaanza kujua kushona hata nguo yao ikiraruka, lakini ule mkubwa bado hajui. But mimi na support CBC na way, na tena nasema waendelee na hii CBC, but watafute njia mzuri ya kueneza hii CBC, kwa vile watoto wa darasa la saba wengine bado wana hang nje kwa sababu it is expensive in a way or another.
Asante sana. Wacha nipate wa mwisho, tutaanza tu kwa majina.
Yes, mimi naitwa Steven Omamos. Mimi ni mfanya biashara ya hapa, fanya walking hapa. Mimi naona kwa CBC grade 7 ni mzuri ndio, lakini government au kuweka mpango school wala baada ya kufanya design ya school sasa iko confusion mingi kwa ile endelea mzuri. Wangu namna hiyo.
Asante sana. Hapo Frida, tulikuwa na wakazi wa Kisumu, umesikia wakisema swala ni kwa government ama kwa government wanataka ili waongeze walimu kwa
Mtazamaji wetu akija moja kwa moja kutoka Kisumu, na umesikia wana Kisumu wakigusia mawili matatu kuhusiana